Locals living and operating along wayleave areas on the major and minor roads in Kwale have been ordered to demolish their structures and cut down trees in the next 30 days or be evicted. This, according to the national government, is in a bid to protect Kenya Power electricity lines that are in danger of being interfered with. The government said that it will force anyone living along the wayleave without hesitating, since they are posing a security threat to Kenya Power transmission lines. Kwale County Commissioner Gideon Oyagi said that time has come to protect all power stations, transformers and Kenya Power transmission lines in the area.
Sisi kama kamati, kama county tuliunda a Multi Agency Committee, a task force ambayo walinda usalama, wale wanahusika na mambo ya stima, Kenya Power, Ketraco, tuliungana pamoja tukaunda kamati ambayo inaendelea kuzunguka saa hii kuona ya kwamba hakuna wananchi ama hakuna miti imepandwa kwa wayleaves, ili tuweze kutoa kama kuna miti, kama kuna wananchi wamejenga kwa wayleaf, tunataka kuhakikisha tumewaondoa within the next 30 days. So rangu ni kuhimiza wananchi wale ambao enda ikawa wamepanda miti kwa wayleaf, wale ambao enda ikawa wamejenga, waondoe wenyewe, na kama sio hivyo tutazitoa. Lingine nataka kuambia watu wetu ni kwamba kuna moratorium ambayo iliwekwa ya kukomesha biashara ya scrap metal. Hiyo biashara imesimamishwa. Duka zote zenye zinauza scrap metals tumezifunga, na kama kuna wale wanaendelea, hatua itachukuliwa.
A family